Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya mwanahabari Eric Kabendera kuwepo kupandishwa mahakamani, wadau wa habari wamesema wataendelea kupiga kelele namna ya ukamataji wake ulivyofanywa na polisi na kukiuka haki za sheria na za mtuhumiwa. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa TEF Deodatus Balile amesema kuna vipeperushi vinasambazwa mtandaoni vya kuwaonya watu wasizungumze suala hilo la Eric kwa kisingizio kuwa lipo mahakamani kwa malengo wanayoyajua wenyewe.
Kwamba kesi ipo mahakamani, hampasi kuzungumzia kesi ya Eric iko mahakamani. Na hii wale wanaotengeneza hivi vipeperushi hivi vya kwenye mtandao wanatumia kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza D cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Kifungu hiki kinazuia mtu yeyote kujadili maudhui ya kesi iliyoko mahakamani. Na sisi hapa hatujasema hakutenda kosa la kukwepa kodi, na nyie ninawashauri kwenye vyombo vya habari msiseme hakukwepa kodi, msiseme hakufanya uchochezi, msiseme hakushirikiana na hawa jamaa kwa kutakatisha pesa. Hiyo itathibitishwa na mawakili wakati wanafanya submission mahakamani. Watasema hakutakatisha pesa kwa ushahidi 1, 2, 3. Tusiendeshe kesi nje ya mahakama. Lakini kuzungumzia kwamba uchunguzi ukamilike haraka si kuingilia kesi iliyoko mahakamani. Kuzungumza kwamba zimepita siku 60, kanuni inataka zikipita siku 60 mtu aachiwe huru, ina maana uchunguzi unakuwa umeshindikana kukamilika, si kuingilia kesi mahakamani. Kueleza kwamba walikwenda kumkamata watu waliokuwa wanaonekana kama raia wametumia gari binafsi, si sheria, si kuingilia kesi iliyoko mahakamani. Kwa hiyo tunasema kwamba hiki kifungu cha kanuni ya adhabu sasa kinachoanza kuambia watu msizungumzie swala la Eric, kesi iko mahakamani, kinatumika vibaya na wenye nia wanaojua kwamba wanataka kukitumiaje ili kisaidie hayo wanayotaka yatokee.
Naye mratibu wa THRDS Onesmo Olengurumwa alikuwa na haya ya kusema.
Za sheria. Hiyo ndio hoja yetu kubwa. Maana yake sasa tunatakiwa sasa tuangalie kisheria. Ndio maana sasa kesi inapokuwa ambalo lina nguvu sana, kwa sababu wale ni wenzetu, ni wahisani wenzetu, ni wadau wa maendeleo. Na mambo haya ambayo yanahusu haki za binadamu, wakati mwingine sio lazima uwe na nguvu ya kwenda kufanya kitu labda zaidi ya kuzungumza na nini. Angalau kuzungumza tu kwenyewe ni hatua stahiki na ina tukasema ina faida kubwa sana katika kutetea haki za watu. Kwa hiyo sasa nini kifanyike zaidi hapa? Ndio maana tumewaiteni kwamba tuonyeshe kwamba kulikuwa kuna tatizo sehemu, na nyinyi mtusaidie. Kwa mfano kipindi cha mkutano huu wa nchi zetu za kusini mwa Afrika, angalau wajue kwamba kuna tatizo. Hatuna tatizo na kukamatwa, kutuhumiwa watu. Sisi hoja yetu ni kwamba kwa nini tuwakamate watu kama vile ni wezi, hata majangili wenyewe kuna utaratibu wake wa kukamata. Kwa hiyo kwa nini tukamate watu kinyume na taratibu za sheria? Hiyo ndio hoja yetu kubwa. Maana yake sasa tunatakiwa sasa tuangalie kisheria. Ndio maana sasa kesi inapokuwa mahakamani kule, wanasheria sasa wataangalia, je, haya mambo yote ya nyuma yaliyofanywa yanaweza kuwa sehemu ya kudai kwamba kesi haina hoja ya msingi ambayo sisi leo hatuko kwenye kesi. Hayo mambo mengine ambayo yatazungumzwa zaidi na wanasheria sasa watakapokuwa wanasikiliza hizo tuhuma alizotuhumiwa nazo Eric kule mahakamani. Kwa hiyo kimsingi kelele na kuzungumza hivi na nyinyi kuwaleteeni taarifa, msaidie kuzungumza na majumuiya za kimataifa. Sio kwamba tunataka tumsaidie tu Eric, tunataka tumsaidie Eric sawa, aonekane kwamba ameonewa kama ni kweli au vipi, lakini pia watu wasaidie Watanzania wengine, kwa sababu haya mambo yanajirudia. Yasije akatokea leo ni Balile au ni nani au ni wewe, kwa kesho tena mtu mwingine. Tunataka kwamba hili tatizo liishe, na ndio maana tumesema tuje tuonyeshe hivi hizi, na tumetoa na mapendekezo kwamba hili tatizo lisijirudie, pamoja na kwamba tayari kuna watu wengi wako ndani, kwa mfano haki zao zinapotea sasa kuhusu mambo ya uchakatishaji fedha, wako wengi wako ndani muda mrefu, wengine wana miaka 10. Sasa tukasema tuende mbali sasa, tuangalie sisi tatizo liko wapi. Nadhani sisi kisheria tunachoweza kufanya ni kwenda kuchallenge zile sheria mahakamani kisheria, kikatiba, ndio hiyo ndio. Lakini hata ukichallenge haitakuwa na uwezo wa kufanya kazi retrospectively kwa watu ambao tayari wako ndani. Kwa hiyo nadhani bado sisi njia ambayo inaweza kutumika kisheria kumtetea Eric ni mahakamani, na ndio maana tunasema basi mchakato wa kumleta mahakamani Uwe wa haraka. Yaani uwe wa haraka, kwa sababu tunafahamu hizi kesi zinaweza zikachukua hata miaka 10, miaka 5. Unaona? Sasa kama tunataka haki yake itendeke, ni kwamba tuhuma anazotuhumiwa nazo basi zipelekwe haraka mahakamani. Zipelekwe haraka mahakamani, alafu sasa wanasheria wetu waende wakazitetee hizo hoja. Hiyo ndo kitu ambacho sisi tunaomba. Na ndio maana tunasema jamani, huu mchakato huu na tuuzuri swala la kuwahi kupeleka watu mahakamani. Amezungumza hapa jaji mkuu juzi, ameona hili tatizo ni kubwa kwamba watuhumiwa wanakamatwa, inapita mwaka wa kwanza, wa pili, mnapeleleza tu wa tatu, wa tano, watu wanafanya uchunguzi tu. Sisi ombi letu na tunachosii ni kwamba Eric kama basi ameonekana na tuhuma hizo, basi apelekwe katika vyombo vya mahakama na ushahidi upelekwe na vitu vyote, uchunguzi, and then sisi tuweze kumtetea kisheria. Hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukasema tunaweza kumtetea zaidi ya kumtetea kwa mujibu wa sheria za nchi. Hiyo wenzangu wataweza kuongezea. Lakini swala la kuzungumza naye, inajulikana wazi alikuwa anazunguka kwenye vituo vya polisi. Anatoka hii, na ndio maana unaona hoja yetu kubwa leo ni kwamba tuache kuzungusha watu kutoka eneo moja kwenda jingine. Na kama yuko kwenye kituo cha polisi, ni haki ya mtuhumiwa wa ndugu zake kujua yuko kwenye kituo gani. Ndio maana tumejenga vituo. Kama ingekuwa hatuna haja ya kupeleka watu vituo. Kwa nini vituo vya polisi vimejengwa? Vituo vya polisi vimejengwa ili mtuhumiwa
Kwa upande wake, Rais wa vyama vya waandishi wa habari UTPC Deogratias Nsokolo amesema suala la uraia lisitumike kama silaha ya kuwanyamazisha Watanzania wanapoenda kuhoji mambo ya msingi ya taifa.
Za kukamatwa kwao, ndugu wafahamu kituo cha polisi alichopelekwa na kushikiliwa ili kuepuka sintofahamu na kudhaniwa kuwa mtu ametekwa kumbe amekamatwa na vyombo vya usalama. Maofisa wa jeshi kweli kwamba awali Bwana Eric alihojiwa kuhusu uraia wake na maofisa wa uhamiaji kabla ya kubadilishiwa tuhuma. Tunawasihi maofisa wa uhamiaji watoe tamko kwamba Eric ni raia wa Tanzania au vinginevyo kwa mujibu wa uchunguzi wao. Tunashauri pia swala la uraia lisitumike kama silaha ya kuwanyamazisha Watanzania wanaopenda kuhoji mambo ya msingi ya taifa hili. Tunaomba maofisa wa uhamiaji wamrudishie Bwana Eric, mke na watoto hati zao za kusafiria ikiwa hawakuthibitisha kuwa Bwana Eric si raia wa Tanzania. Tunalisihi jeshi la polisi kufuata utaratibu katika kukamata watu, ikiwemo kuwataarifu sababu za kukamatwa kwao, ndugu wafahamu kituo cha polisi alichopelekwa na kushikiliwa ili kuepuka sintofahamu na kudhaniwa kuwa mtu ametekwa kumbe amekamatwa na vyombo vya usalama. Maofisa wa jeshi la polisi watoe haki zote za mshtakiwa kama kuonana na mwanasheria pamoja na familia yake pindi wanapokuwa wanawashikilia watuhumiwa. Maofisa wa jeshi la polisi wajiepushe na vitendo vinavyoweza kuashiria ukiukwaji wa haki za watuhumiwa kama uteswaji au udhalilishaji wa namna yoyote. Polisi wahakikishe wanawapeleka washtakiwa mahakamani ndani ya muda uliowekwa kisheria. Tunatoa wito pia kwa wanasheria wote nchini kutafakari na kuchukua hatua ya kupinga sheria ya utakatishwaji fedha na uhujumu uchumi, haswa katika swala la dhamana. Katika kipindi hiki ambacho serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria inapitia upya mfumo wa haki jinai nchini, wanasheria na watetezi wa haki za binadamu kote nchini wanapaswa kupinga nguvu na mamlaka makubwa aliyopewa mwendesha mashtaka wa serikali, yani DPP, katika kuendesha kesi hizi, haswa katika upatikanaji wa vielelezo na ushahidi mbalimbali katika mashtaka ya aina hii. Tunatoa wito pia makosa yote yawe na dhamana. Sheria zote zinazominya haki ya watuhumiwa kupata dhamana zifanyiwe marekebisho ili kuwapa watuhumiwa haki yao ya kuwa huru wakati vyombo vya usalama vinapoendelea na uchunguzi au mahakama inapoendelea na kesi mbalimbali za aina hii. Tunatoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipitishe sheria itakayoruhusu makosa yote nchini yawe na dhamana. Mahakama ipewe mamlaka ya kutoa maamuzi kuhusu dhamana. Sheria zisizuie dhamana, bali mahakama iamue kuhusu dhamana ya mtu kulingana na mazingira na uzito wa shauri lenyewe. Masharti ya dhamana katika mahakama zetu na jeshi la polisi yalegezwe ili kuweka masharti nafuu yatakayowezesha watuhumiwa kupata haki yao ya dhamana.
Jeshi la polisi na vyombo vyote vinavyohusika na utoaji haki visikamate watuhumiwa kabla ya kumaliza upelelezi. Tunaungana na Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma aliyetaka kuhakikisha watu hawakamatwi hadi pale uchunguzi wa kutosha uwe umefanyika. Hii itapunguza muda mwingi wa watuhumiwa kukaa mahabusu. Sheria pia itamke wazi kwamba ikifika kipindi fulani cha muda na upelelezi haujakamilika, basi kesi husika ifutwe. Tunatoa wito pia na tunapendekeza kuwepo utaratibu wa polisi kupeleka shauri la kusikiliza ushahidi, evidential hearing. Hii itasaidia upatikanaji wa haki na kwa wakati. Katika mchakato huu, polisi wanatakiwa kuleta shauri hilo wakiwa na vielelezo vyote na ushahidi wote mbele ya mahakama. Mahakama isikilize na mtuhumiwa ajibu, ndipo mahakama ikiridhishwa kuwa mtuhumiwa ana kesi na anaweza kutiwa hatiani itoe amri ya kukamatwa.
Subscribe MCL Digital.